Za muda huu na heri ya siku ya wafanyakazi duniani. Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea habari zilizoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Kulthum Ali. Habari kubwa ya siku ya leo. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali imepanga kuongeza viwango vya posho na kurejesha nyongeza ya mishahara kwa mwaka iliyositishwa kwa muda mrefu.
Kama mlivyosema wenyewe kwamba mwaka jana tulipandisha kwa asilimia 23, ambayo si kila mtu kafaidika na asilimia 23. Lengo ilikuwa ni kuwainua wenzetu wa kima cha chini wainuke na wengine watapanda kwa jinsi zile asilimia zinavyopanda. Lakini kuna wale ambao hawakuguswa kabisa, nikiwemo mimi mwenyewe fanya kazi namba moja, ile asilimia 23 haikunigusa kabisa kabisa. Lakini kwa upande wa pili tulipandisha posho za wafanyakazi, na waliofaidika kwenye hili ni wafanyakazi wenye mishahara mikubwa ambao hawakufaidika na asilimia 23. Natambua baadhi ya taasisi hawakuweza kulipa kwa sababu tulipotoa upandishaji wa maposho tayari bajeti zilishapita. Bajeti ya serikali ilishapita, na kwa maana hiyo mavuno yatakuja mwaka huu. Mwaka huu kuna mavuno makubwa ya upandishaji wa viwango vya posho vitapatikana. Kwa hiyo hili la mishahara kwa mwaka huu, mbali na upandishaji wa maposho niliyoyasema, tumejiandaa pia kupandisha madaraja, kutaendelea, vyeo vitaendelea kupandishwa, recategorization itaendelea kufanywa. Yale madaraja ya mserereko ambao hawakupata mwaka uliopita, mserereko huko mwaka huu. Lakini niseme pia kuna nyongeza za mishahara za mwaka ambazo kwa muda mrefu zilikuwa zimesitishwa. Nikaona mwaka huu tuzirudishe. Kwa hiyo wafanyakazi wote mwaka huu, mbali ya niliyoyasema, kupanda madaraja, recategorization na mambo mengine, lakini kuna nyongeza za mishahara za kila mwaka, na tunaanza mwaka huu na tutakwenda kila mwaka kama ilivyokuwa hapo zamani.
Wafanyakazi wa kampuni ya magazeti ya serikali wamejumuika na wafanyakazi wengine kuadhimisha siku ya wafanyakazi duniani iliyofanyika kitaifa mkoani Morogoro. Na huko nchini Kenya, jeshi la polisi nchini humo limetoa onyo kali kwa viongozi wa muungano wa Azimio dhidi ya kufanya maandamano hapo kesho baada ya Rais William Ruto kupiga marufuku. Na katika habari za michezo na burudani, nahodha wa timu ya Yanga Bakari Mwamnyeto amesema kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho la Afrika hakuwapi kiburi cha kujiona bora kuliko timu nyingine. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.